Pengine ulitegemea kupata faraja fulani hujaipata hata sasa, isikufanye ukakata tamaa na kuvunjika moyo. Naomba nikutie moyo kwamba bado Mungu analo jambo analifanya. Unaweza ukawa haulioni kwa sasa, unaweza ukaona hamna kitu kinachoendelea kwa sasa, lakini kuna kitu Mungu anafanya. Katika Mungu wa roho naona watu wakiachia nyadhifa zao. Kuna watu sasa hivi ninavyoongea wapo kwenye tafakari, wanatafakari, wanatafakari, wanatafakari kilichoendelea kwenye familia zilizotokea huko. Kuna watu wengi wameuawa, ujasiri wa kusimama kama viongozi kwenye maeneo hayo hawana tena. So naona watu wakiachia nafasi zao. Utashangaa tu fulani ameamua kuachia nafasi yake, fulani ameamua kujiuzulu nafasi yake. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu Mungu anafanya. Kuna watu Mungu hataki kuingiza kwenye rekodi mbaya, kwa hiyo ataanza kuwachomoa kwa namna fulani fulani. Watu wataachia nafasi zao. Naongea kama nabii, uelewe, kuna watu wataachia nafasi zao. Kuna adhabu Mungu hataki wakute wakiwa kwenye system. Kwa hiyo kuna watu Mungu atawachomoa kwa namna fulani fulani. Wengine atawachomoa kwa namna ya vifo, kuna wengine atawachomoa kwa namna ya kujiuzulu, kuna wengine atawachomoa kwa namna yeye anajua yeye mwenyewe, kuna wengine atateuliwa kwenye maeneo mengine ambayo sio ni tofauti na majukumu alionayo. Lengo ni nini? Ili Mungu awachomoe huko ili afanye kazi yake. So nakwambia unabii huu na utatimia, na utatimia unabii. Kuna watu wataachia nafasi zao ili Mungu afanye kazi yake vizuri. Lakini pia kuna kitu kingine nakiona kwenye Mungu wa roho ni hiki hapa. Naona giza nene limetanda hapo mbele. Na uliona giza nene limetanda hapo mbele. Na hili giza limetanda hapo mbele ni giza ambalo halitasoviwa na watu wenye hekima ya kawaida. Ipo hekima ya kimungu ambayo inahitajika ili kuweza kuondoa giza hapo mbele. So kama kuna watu ambao wana uwezo wa kusemezana na watu wa huko, kuambia kuna giza hapo mbele, kuna giza hapo mbele nene, kuna sehemu tunagonga hapo mbele, tunagonga hapo mbele, giza nene liko hapo mbele. Naona vitu vikibadilika, mambo mengi yakibadilika kwenye masekta mbalimbali, mabadiliko makubwa, kuna mavitu yataibuka, kila mtu atashika kichwa namna hii na kushangaa, imewezekanaje haya yote? Ila sovra kekera shanela asose, kila mtu mwenye sikio atasikia na atashangaa imewezekanaje haya mambo kutokea. So wakati kuna giza hapo mbele, ili giza linakuja kuonyesha kwamba Mungu anaonya taifa lake. Mungu anaonya taifa lake, anataka watu watende kwa haki ili Mungu atawale. Lazima haki itawale. Hatuwezi kuimba amani sehemu ambako haki hakuna.